Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, natumai wikendi yako inakuendea shwari kabisa. Karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi, kwani tumekuandalia taarifa kemkem, ikiwa pia vile vile mtazamaji itakuwa tunaungana na wanahabari wetu kutoka maeneo tofauti, ambao mwanahabari mmoja ni Ibrahim Karanja ambao amekita kambi kule Nyeri, atakuwa anatujuza ni mambo gani ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa tupate yaliyomo. Mamia ya wasafiri waliokuwa wanatoka eneo la kaskazini wanatatizika kwa saa kadhaa baada ya magari kunaswa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Narumoru.
Jukumu la kila Mkenya, tuungane, tupambane na corruption.
Baadhi ya maseneta na wabunge wanadai kuna baadhi ya washukiwa wa ufisadi ambao wanakingwa.
How is Raila Amolo Odinga related to Migori's Okoth Obado circumstances? Is there any?
Chama cha ODM kimeonya familia ya Obado dhidi ya kuingiza jina la kiongozi wa ODM Raila Odinga kwenye masaibu yanayokumba gavana huyo. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Fridah Mwaka. Mamia wasafiri ambao walikuwa wakisafiri kutoka eneo la kaskazini mwa nchi wametatizika kwa saa kadhaa katika kituo cha polisi cha Narumoru. Takriban magari 11 yamekamatwa kwa kutotii sheria za barabarani. Cha kushangaza ni kuwa magari hayo yalikuwa yamesafiri mwendo mrefu kabla ya kunaswa katika eneo la Narumoru.
Nilikwambia utaweka kama watermark chini na kitu yenyewe vile inaonekana nitakutumania kwa WhatsApp saa hii.
Sasa Nyeri tunaenda kutafuta nini? Tunapelekwa yani, kwani sisi ni mbuzi tunawekwa kwa gari tunapelekwa Nyeri? Naangamisha sisi kutoka hapa, kutoka asubuhi mpaka saa hii.
Alai. Hii ni kuongezea wa jamaa max.
Wagani?
Kila mtu aingie gari. Sisi mwenyewe hatujui haki yetu bwana.
Kutoka Isiolo tulikuwa tunaelekea Nairobi, pesa tumelipia Isiolo kwa booking office. Hapa tumekuja tumeshikwa, gari imeshikwa, hatujajua gari imeshikiwa nini, lakini hatukatai kama gari iko na makosa ni sawa gari ishikwe. Lakini sasa ile kitu sisi tungeomba kabisa ni ati gari ikishikwa sisi tusiwekwe, sababu sasa kutoka asubuhi saa 2, saa hii saa 10, na watu wako na watoto, wengine wanaenda shughuli tofauti, hospitali, kazi, nini, unaona mambo kama hiyo. Sasa hiyo ndio sisi tulikuwa tunaomba kama ni fine, fine itengenezwe, at least hii madereva walipia hapa gari, kwa sababu ilikuwa inaendelea, iende tu mpaka Nairobi. Wakitoka Nairobi wasibebe mtu, waende watengeneze gari.
Sheria itekelezwe vizuri, tunakubali, lakini on time.
Tunakubali kabisa.
Tumeshikwa kutoka, tumerudishwa kutoka Chaka hadi tumerudishwa Narumoru. Watu wa NTSA walitukujia very late, of which it is very unfair. So wakifanya kazi wafanye kazi kwa wakati wake na watu wananchi waridhike kama abiria. Yangu ni hayo tu, asante.
Anake a rika rĩa kĩra wanyua wa. Wanyua wa.
Katika kaunti ya Mombasa ambapo msako wa kurejesha nidhamu katika sekta ya uchukuzi ambao umekuwa ukiendelezwa kwa juma moja sasa umepelekea changamoto kadhaa kujitokeleza. Tunaona kuwa wahudumu wa magari ya uchukuzi ya umma wamelalamikia kuhangaishwa na waajiri wao. Hebu tupate kusikia maoni yao.
Tunafanya kazi, tunakula ile jasho yetu. Utakuta pengine kama kondakta wangu mmoja, yeye ni mtu wa Safiri Sacco, gari yake haija comply, yeye amecomply, yuko na document. Akienda Likoni owners anaambiwa wewe hatukupatii gari. Na pengine kule yule tajiri wake kulingana na sheria ya CS venye amesema, huenda hii sheria isirudi nyuma tena. Kwa hiyo tajiri wake huenda asitengeze gari tena, yeye atabaki hapo hapo akikaa, ama aambiwe arudishe tena PSV, aanze tena kutafuta hiyo kitu. Pia tunaomba serikali tuangalie, iwapo kondakta ama driver amekata ile PSV, tumelipa ushuru, turuhusiwe tufanye na gari yoyote ambayo imecomply.
Mpaka upeane pesa. Mara nyingine mimi naona wananisumbua, nawaambia jameni, kama unanitaka niambie nishuke kabisa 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 kabisa, unichukue niweke kwa nyumba mimi, unilishe, niachane na hii kazi. Hayo ndio matatizo huwa naonanga, lakini nikiwaambia hivyo wanasema ah, mwale nenda zako, mimi napeleka abiria kwao.
Monday tutakaa na Director General Mr. Major na tutajadiliana hayo mambo. Nimebeba documents ambazo zinaonyeshana wengine hapa wanaumia, manake wamehitimu, wamefanya kila kitu, lakini sako ambazo zimewapitisha zimekataa kufuata sheria.
Naam, imekuwa ni hafla ya aina yake katika kaunti ya Nyeri ambapo zaidi ya wavulana 100 waliokuwa jandoni wameungamana na jamaa na marafiki wao. Ni hafla ya kitamaduni ambayo ina umuhimu mkubwa kwa jamii ya Agikuyu. Na sasa mtazamaji, tunaungana naye mwanahabari wetu Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri. Ibrahim, Waswahili wanasema mwachamila ni mtumwa. Hebu tupe makeke ya jandoni huko Nyeri.
Naam, asanti sana Frida. Kama ulivyosema, mwacha mila ni mtumwa. Na hapa katika kaunti ya Nyeri leo Frida, mimi nimepata nafasi na bahati kubwa ya kuzamia swala la utamaduni hapa katika kaunti hii, na leo haswa nimehudhuria hafla ambayo imekuwa ni hafla ya aina yake, ambapo zaidi ya wavulana 100 katika kaunti hii wameweza kutoka jandoni baada ya muda mrefu wa kupata mafunzo na kutahiriwa, Frida. Na kwa sasa leo hii imekuwa ni vifijo, manake wazazi wamekuwa hapa wakiweza kutangamana na watoto wao. Pia tuliona viongozi ambao walikuwa hapa. Kwa hiyo ni hafla ambayo iliweza kuvutia watu wa kila aina, tabaka mbalimbali. Na Frida, kwa sasa manake mimi kidogo sitaweza kuzungumzia kuhusu tamaduni na ya jamii ya Agikuyu, manake kama unavyoona Frida, nyuma yangu kuna wazee ambao wana nafasi hii. Mwanzo kabisa tayari wamevalia magwanda ambayo tayari yanaonyesha kwamba kuna umuhimu fulani ama wana nafasi fulani katika jamii, na kwa kuwa mimi siwezi sitazungumza, kwa kuwa mimi sijayavaa haya, sitaweza kuzungumza kwa undani. Kwa hiyo nitampa nafasi mwenyekiti ambaye alikuwa akishughulikia hafla hii atueleze tu umuhimu wa hafla ya leo, na kabla ya hayo kwanza tueleze mavazi ambayo umevaa yana umuhimu gani haswa leo hii.
Haya mavazi si ya kawaida, hata wazee wa chama hawawezi kufikia hapa, sababu ni ya ngazi ya juu sana, na kufikia hapa ni lazima uende viwango hii na hii na hii na hii ndio uhitimu.
Naam, pengine kwa haraka sana, shughuli ambayo tumekuwa nayo leo hapa, tumeona kwamba wavulana ambao walikuwa wametahiriwa wameweza kutangamana na familia yao, wamekuwa hapa kwa muda. Pengine tueleze ni vijana wangapi ambao walikuwa hapa, ni mafunzo yepi ambao walikuwa wakipata na umuhimu wa shughuli hii ya leo kabisa katika jamii ya Agikuyu.
Asante sana kwa jamii ya Kikuyu, hii ni kitu ya muhimu sana, sababu hata tukiapa sisi tunaweza sema kwamba kama kijana anaweza saliwa na tujue ya kwamba hata tailiwa, afadhali hangesaliwa. Hata mama yake hawezi kumtabua, hawezi kupata bibi, na sisi hasa akitoka wakati wake wa utotoni hatuwezi kumtambua kama mtu sana.
Na pengine tu kama nitaweza kuzungumza na nikuulize swali la mwisho, pengine wamekuwa hapa kwa muda gani, ni mafunzo yepi ambao wamepata kulingana na swa siku za kisasa, manake wengi wanasema tuko katika zile digital eras kwa lugha ya Kimombo. Ni mafunzo yepi ambao wamepata ambayo inaweza kuwasaidia haswa kuingiana na kutangamana na jamii ya sasa?
Sana sana wale tuko nao, tumekuwa na wao leo, tumekuwa na wengine hapo nyuma mwaka 3 sasa, hii ni mwaka ya 4. Na hao vijana wamejifunza mambo mingi sana, mambo ya kitamaduni, mambo ya zamani, mambo ya shule vile vile.
Na mambo ingine ya namna ya kuishi. Hasa sana sana ni kujijua kama mwanaume. Tena ni kujua namna wakati gani unatoka utotoni unakwenda kwa utu uzima, na unatarajiwa kukaa namna gani kwa tabia, kwa kazi na kwa menendo yako. Kwa hivyo wamejua mengi sana, na sana sana binafsi wao wameelewa kwamba wametahiri kwa nini.
Naam, asante sana. Pengine tu ni kwa ruhusa yako nizungumze na kijana mmoja ambaye ametoka Jandoni. Mambo?
Poa.
Jina lako ni nani?
Brian Maina.
Pengine unajihisi vipi leo hii kwamba baada ya shughuli hii na kwamba kuona familia yako imekuja kukupokea?
Nimefurahi sana.
Pengine kwako wa mwisho, umefika kiwango cha gani ya masomo? Pengine umemaliza darasa la 8 ama umeingia katika shule ya upili?
Wakati huu ndo nimemaliza mafunzo yangu ya darasa la 8. Ni juzi tu nilifanya mtihani wangu wa kitaifa KCPE, na kwa sasa mahali ambapo nimefika nimefurahi kwa kuja huku na kuweza kupata mafunzo kuhusu tamaduni zetu za awali za mababu zetu wa awali. Na wakati huu tukirudi nyumbani, ningependa kuwashukuru sana wote waliokuwa hapa nasi na kutusaidia kwa kila jambo.
Naam, Frida, ni moja tu ama ni baadhi ya vijana ambao wamekuwa hapa leo hii wakifuzu kutoka Jandoni. Hapo awali niliyezungumza naye ni mwenyekiti ambaye alihusika katika shughuli hii. Ni hafla ambayo iliwahusisha zaidi ya wavulana 100 kutoka eneo zima la kati na haswa hapa katika kaunti ya Nyeri, ambayo imefanyika hapa katika eneo la Naromoru. Kwa hiyo kumekuwa na wazazi wengi sana na jamii na marafiki ambao wamekuwa wakichangamka na kufurahia pamoja na wavulana hawa. Ukiangalia pia Frida, kuna baadhi ya wazee ambao wamevaa nguo za kitamaduni. Kama ulivyosikia, ni nguo ambayo lazima ufike hadhi fulani ili iweze kuruhusiwa kuvaa. Kwa hiyo Frida, nitakuwa nikizamia swala hili la tamaduni ya Gikuyu hapa na tutakuwa tukimwarifu mtazamaji wetu kama utakavyozidi kujifunza na katika taarifa zetu zijazo. Frida.
Naam, shukran sana Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo, na kongole kwa vijana hao ambao wameweza kupanda ngazi na kuingia katika utu uzima. Ni bila shaka ni vizuri tu kwa jamii. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa gavana wa Bomet Joyce Laboso amelalamikia idadi kubwa ya ujauzito miongoni mwa wanafunzi katika kaunti hiyo, na kutokana na hilo Laboso amewahimiza wazazi, walimu na washikadau wengine kuungana kwa pamoja ili kukabiliana na hali hiyo.
It is alarming, and as a country, this is an area that maybe has not been openly talked about, the issue of early pregnancies and children, because they are children. If you think of a 14-year-old getting a child, what really do you have to say? And remember, it takes two to tango. So as much as we want to talk about the girls, we want to talk about the boys or the men or the old men. We want to talk about them and tell them, this is your child. Whenever you are going to take advantage, because that is what it is, to molest a child. Can you imagine that child being your own child? Think of it that that person, that young girl that you are going to molest, that you are going to take advantage of, could be somebody else will be doing the same to your own child.
Naam, tukiachana nao ni kuwa kundi moja la maseneta na wabunge sasa wanadai kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanakingwa katika vita vinavyoendelea vya kukabiliana na ufisadi. Viongozi hao wanadai baadhi yao wamekuwa wakizuiliwa kufahamu jinsi uchunguzi unavyoendelezwa na kubaini jinsi baadhi ya washukiwa hao walivyopata utajiri wao. Kulingana na seneta wa Siaya James Orengo, vita dhidi ya ufisadi vitazaa matunda iwapo viongozi wote wataungamana.
I think we are still a very strong democracy, emerging, as if you will, but comparatively, I think opposition is strong in Kenya. And if you compare to our neighborhood, Kenya is vibrant, but we should not compare ourselves with the West. That I admit.
Ni jukumu la kila Mkenya tuungane, tupambane na corruption, kwa sababu corruption haifanywi na serikali peke yake. Unajua, kila wakati tuna point fingers at the wrong people because tunasema tu serikali serikali, lakini ule mwenye alisupply hewa NYS alikuwa mwananchi ya kawaida. Ule mwenye anafanya kandarasi, serikali haifanyi kandarasi na serikali yenyewe.
Ni wananchi wa kawaida ndio wanafanya kandarasi gushi, wanafanya kandarasi ya hewa, alafu wanaenda kuitisha pesa ya serikali.
Siku moja baada ya familia ya gavana wa Migori Okoth Obado kusema masaibu anayokumbana yamechochewa kisiasa, baadhi ya wabunge kutoka Nyanza wameonya familia hiyo dhidi ya kuingiza jina la kiongozi wa NASA Raila Odinga kwenye swala hiyo. Wanasema kuwa licha kwamba Obado amepitia masaibu mengi katika majuma ya hivi karibuni, chama cha ODM hakijaingiza ama hakijaingia masaibu yoyote kwa vyovyote vile.
Raila baba wanitie koso onge? Raila konyowa mago. Ok waluor.
Iwinje e wach madhigo Rarieda. Deputy Governor chon.
Ma babau kaminena anena pesa kuoma. Ichung' MP mirit rit.
I want to which is tarnishing Raila Amolo Odinga's name, who is our leader. We are not happy, and we want to tell him that Raila is not part of the judiciary as long as he's the one who actually cleaned the judiciary. We really sympathize with the governor of Migori, His Excellency Okoth Obado. We do not pray that he goes to jail. We really are not wishing him bad. But when he got himself, choices have consequences. He made a choice. Unfortunately, the consequence is not good. We've been listening to his brother every now and then on TV, blaming His Excellency Raila Amolo Odinga. We do not want to say that we enjoy when he goes to jail, but then how is Raila Amolo Odinga related to Migori's Okoth Obado circumstances? Is there any? There isn't any.
Chama cha wauguzi wa humu nchini kimetoa makataa ya siku 21, la sivyo wataandaa mgomo kutokana na serikali za kaunti na serikali kuu kutotekeleza maktaba ya kurejea kazini. Katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako amesema mkataba huo ulitiwa sahihi mwezi Novemba samahani, mwaka 2017.
Agreement was that the two levels of government were to enhance the nursing service allowance by 3,000 shillings beginning this financial year. That's July 1st July 2018, 3,500 1st July 2019, and 3,500 July 2020. The first phase has not been implemented. It was also agreed that the uniform allowance was to be increased by 5,000 for the next 3 financial year to move the uniform allowance from the current 10 to 25,000. With the uniform allowance, we may not say it has not been implemented because it's normally paid in this month and others pay in January. But we are very much concerned about the nursing service allowance, which was given to nurses. It looks like it's not a lot of money, but if it's not a lot of money, why is the government not implementing agreements that it's entering with the nurses?
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Embu amekiri kuwa kanisa hilo linajadili hatua ya kukosa kuwabatiza watoto iwapo wazazi wao hawajajisajili na bima ya kitaifa ya matibabu NHIF. Aidha pia amesema kuwa huenda wakalazimika kuwanyima wafuasi wao fursa ya kupokea sakramenti takatifu wakati wa ibada za misa iwapo hawajajisajili, samahani mtazamaji, na bima hiyo ya NHIF, ila pia hawataweza kupatiwa hiyo sakramenti mpaka wakuwe na hizo kadi.
Oh, for the good of the church. Kama huna hii, pengine hata miaka ijayo nitasema mtoto wako asibatizwe kama mzazi ana hii kadi. Kwa sababu sasa huyo mtoto umezaa akigonjeka kesho na amekuwa baptized, utampeleka hospitali wapi na una hiyo kadi? Every member in the family ensure that we have this card for this cover. It is affordable, it is possible, and the government is doing to ensure that with this card, then it will help more. If we can raise this fund, even if I don't go to the hospital for a year, that money is helping someone else. And when I will go also to the hospital, 1 year or 2 years to come or 3 years to come, that money will help me.
Na mtazamaji, sasa tuangazie mkutano wa wakulima kutoka North Rift mjini Eldoret kuhusu bei ya mahindi na malipo ya wakulima. Mbunge Alfred Keter wa Nandi Hills, Joshua Kutuny wa Cherangany na Silas Tiren wa Moiben wanapendekeza gunia la mahindi la kilo 90 linunuliwe kwa shilingi 3,600. Tupate kusikia maoni yao kutoka Eldoret.
Cheleweshwa iwe release haraka iwezekanavyo. Mambo ya kutuambia cartels na nini, tunajua cartels wote walikuwa wanaleta mahindi kutoka nje, kutoka upande wa Mexico, na hiyo haikuwa inahusu watu wa nyumbani. KCC isiuzwe, lakini irudishwe kwa wakulima. Mambo ya subsidy ambayo ina ifanyike at the port of entry, ndio ikifika huku wakulima wote ambao anataka nunua ananunua kwa bei ambayo inafaa, si mambo ya kupea watu wachache ambao wanakuja kutesea sisi shere. Taxes ambayo imekuwa imposed, agriculture lazima iangaliwe upya, kwa sababu hizo taxes ambayo vitu ilikuwa zero rated kama herbicides, pesticides, zote zimewekwa taxes na imefanya gharama ya ukulima iwe affordable, na hiyo hatuwezi ruhusu, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuua agriculture indirectly. Outstanding balances zote za wakulima, hiyo tunahimiza serikali tuhakikishe ya kwamba wamemaliza kulipa haraka iwezekanavyo. Atiti za kakasungura ya kuenda mbele na nyuma, hiyo imetuchosha, wamalize hiyo. Na mahindi ambayo inachukua cereal, tunaomba within 7 days iwe imelipwa. Na fertilizer ya mwaka huu ambayo tunatarajia hivi karibuni, watatuangazie bei haraka iwezekanavyo, ndio itafanya kazi kwa rahisi. Na wale wote wamehusika na hii vituko ya kwenda mbele nyuma na kuleta vitu kutoka nje, kutoka wapi, tunataka viongozi wote ambayo wako kwa serikali ama hata wakiwa nje ya serikali wachunguzwe, kuanzia wale wakubwa, wale wakikuja hapa na tuambia tupande avocado, tupande cabbages, hao watu wachunguzwe, alafu tupate jawabu ni nini huwa inafanyika, kwa sababu hao wanatuchezea karata ambaye imeumiza watu wetu. So mimi ningependa bei ya 3600, yeah, bei ya mahindi kwa wakulima mwaka huu tunataka iwe 3600, na hiyo ilikuwa bei ambayo hata walinunua mahindi kutoka nje. Sasa ikiwa nyumbani inakuwa uchungu gani kama mkulima wa nyumbani anapata hiyo bei ambayo itawezesha arudi kwa shamba na apate faida? Hiyo ni kitu ambayo tumesema. So waja, yeah, payments within 7 days. Waja, oh,
Asante sana. Haya, mmesikia maneno ya wakulima venye imesemwa yote. Kwanza ningependa kuwasalamia kwa jina ya Yesu Kristo. Hamjambo? Wakulima ni watu wamepata shida sana sana sana, na mmesoma resolutions hiyo ile imesomwa yote. Sisi tumesema hizo ndio resolutions zenye tunataka leo, na hatuta waste any more time, na tunataka hiyo vitu ifanywe zote. Kwanza kabla sijaendelea mbele, nataka tu nishukuru president kwa sababu juzi hapo awali alisema kuwa tulipwe pesa yetu ama wakulima walipwe pesa yao 1.4 billion, ingawa 1.3 billion ndio ilifika, lakini waziri alisema ile 100 million yenye haikufika itaongezewa kwa ile 2.1 which will be itakuwa 2.2 billion. Mimi nataka nichukue nafasi hii kusema hivi, sababu wakulima na tumekuwa nalia sana, tumekuwa na mikutano, tumekuwa tukilia kila siku tukisema tusaidiwe, tusikizwe. Na juzi uliona wakati hiyo president, tunashukuru yeye sana because aliongea na Kiunjuri, waziri ya agriculture, na akaongea kabisa kumwambia hii shida ya ukulima mbona imalizwi. Na naye mimi naona Kiunjuri pia anakuja pande hii anasema hii kazi ya ukulima iko na maneno mingi sana. Tulikuwa juzi na yeye cereal na akasema kuna watu wengi sana wamekuwa involved kwa hii maneno, lakini naonekana hawataki kutaja ama wanaogopa. Sisi tumesema kwamba wakulima tunataka mtu yeyote mwenye anauzika. Because mimi nasema hivi kwa sababu niliongea ama wakati ile tuliona CEO ya cereal aliresign Jumapili, na mpaka saa hii tunajiuliza ilikuwaje mtu anaweza resign Jumapili, alipea nani barua? Tunajiuliza mpaka saa hii. Baada ya hiyo pia tunauliza hao wakubwa ya ministry, watu ya cereal wanasema watu walipewa pesa ama kuna watu walilipwa wenye sio halali ama sio wakulima. Ukiuliza huko wanasema ati oh, tulipigiwa simu na kutoka maofisi kubwa kubwa tukaambiwa peleka pesa hapa na kadhalika. Na mimi nataka niulize leo, pesa ilipelekwa kama Kisumu, hakukuwa na mahindi huko. Pesa ikapelekwa Nakuru, hakukuwa na mahindi. Pesa ikapelekwa areas zenye hakuna mahindi na ikakuwa ina njia ya kulipwa ama kulikuwa kuna watu wanalipwa. Sasa mimi nataka niseme namna hii. Juzi nimesikia Deputy President alikuja hapa akasema mahindi italipwa.
Amerudia mara nyingine anasema mahindi italipwa. Amesema juzi mtapata bei mzuri. Amesema tena juzi anangojea pesa ipewe mlipo ile imebaki 2.1 billion. Tumekuwa tukililia yeye tukisema sisi tunalia sana. Juzi nimeshangaa amesema sasa muache kupanda mahindi, mupande avocado na vile vile mupande cabbage sababu mnaweza kuwa na maana. Kwa hivyo mimi nimekuwa mkulima kwa wakati wengi, mwaka mingi, na mimi nataka niulize leo, nafikiri angeanzia kwanza kuambia watu muache kukula ugali kwanza, ndio muende sasa kwa upande ya kusema tusiwache kuache kupanda mahindi. So sijui tunatokea wapi. So mimi nataka nichukue nafasi hii kusema kwa issues ya hizi yenye naguza mkulima, ningependa pia Deputy President pia achunguzwe because ni nini hasa hataki kuja kusaidia wakulima na hataki kuweza kutusikiza. So ningechukua nafasi hii kusema iko maneno ya mbolea, iko maneno ya mahindi, iko shida hii yote yenye naguzia agriculture. Kuuliza mtu yote anasema tunaogopa, sijui ni nani. Wanasema cartel, cartel. Mbona kama kunasema kuna cartel na president mwenyewe amesema tufanye lifestyle audit na alisema anzia mimi mwenyewe, si president alisema? So tunataka sababu lifestyle audit imesemwa ianze kutoka president venye alisema, vile vile deputy president, na ikuje mpaka mimi niko tayari. Na mimi nataka waambia wale wote mwenye atahusika, na kama unajua uliguza pesa ya umma ama kama unajua umeguza pesa ya mahindi ya wananchi, mimi nataka niambie nyinyi, anza kutembea uende Kamiti bila kungoja kutafutwa. Asante. Kwa haya maneno machache, wacha niwache wenzangu waongee waseme. Asante.
Waja leo tutatoboa ukweli sasa. Asante sana. Nataka tuseme hivi kwa ufupi. Sisi siku ya leo tumejumuika pamoja na wakulima na tumenena kuanzia saa 5 mchana mpaka sasa hivi, na kwa hivyo tumesema bila kutishwa ya kwamba yale yote ambayo inaendelea kwa mambo ya mahindi, kuna wale ambao wanahusika na imejulikana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inakuja moja kwa moja kutoka kwa viongozi kutoka huko North Rift ambao wakiangazia swala la bei ya mahindi, na tumeweza kuona azma yao ni kuwa gunia moja iweze kununuliwa kwa takriban shilingi 3,600. Mtazamaji.